Halo baba mzaa chema, shikamoo.
Sina haja ya salamu zako, mimi nataka salamu za mjukuu. Hivi wewe kweli uko timamu kweli wewe?
Ah baba, umeshindaje leo kwani? Kwanza umekula?
Mimi swala la kula mimi halina mantiki zaidi ya mtoto, eh? Kesi yangu mimi na wewe mbona naona sitokuelewa kijana wangu?
Kuhusu hilo ondoa shaka mzee wangu, usijali. Hakuna shida.
Sio hakuna shida, mimi nakuhimiza kabisa, nahitaji mjukuu au mkamwana hapo ndani. Mbona wewe au ngila wewe?
Sawa mzee, nimekuelewa.
Wewe
Nimekuelewa baba.
yaani kama una uchoyo useme kabisa, kwa maana huo ndo ukisikia ugila ndo huo.
Umeona?
Wow.
Baby.
Miss.
We kweli.
Yeah.
Si hata mimi nikumisi sana.
Jenzidi mimi. Jamani. I miss
I miss you too.
you.
Ndio maana nimefanya mpango kula kutoroka kuja hapa.
Umemtokaje?
Nimeliacha limelala kule 444. Tunajua tena nikija hapa napata vitu vyangu. Baby. Usinicheleweshe bwana, si unajua tena naweza kaamka kule.
Basi baby.
Come on.
We Mama Pendo! Huyu mwanamke, Mama Pendo! Yaani kukuta kote umekaa ndani. Hauna chochote zaidi ya kujipodoa asubuhi yote hii. Nikwambie ukweli. Yule mkweo yule Marasta hana faida yoyote katika familia yetu. Kabisa kabisa. Huu mwaka ngapi yuko na mtoto? Yaani hata mtoto kutema mate sioni dalili.
Mume wangu, hebu kwanza punguzaga gubu jamani. Mume wangu una gubu. Una gubu. Yaani wewe mimi nakuvumilia tu, mwanamke mwingine wallahi hawezi kuishi na wewe. Una gubu sana. Hebu badilika basi.
Yaani yule mimi kiukweli kabisa. Watu wa mjini wanasema yule jongoo hapandi mtungi.
Hebu kwanza acha maneno. Hebu shika kwanza maji. Hebu maliza kwanza, manake hivyo unakolabanya na hiyo mipovu mdomoni. Punguza gubu kwanza, mengine tutazungumzia ndani.
Lakini nakwambiaje? Nakaribia kwenda kumnyang'anya yule mtoto. Mwanangu nitamleta hapa nimtafutie hata mume mwingine, lakini sio yule Marasta.
Na mimi sitokubali huo ujinga.
Yule hana kazi yule. Mimi maamuzi yangu ndo hayo sasa.
Ulikuwa wapi mume wangu?
Wangu. Usiku tumbo lilikuwa linanisumbua sana.
Kwa nini hujaniamsha?
Sijakuamsha kwa sababu ulikuwa umelala umechoka. Alafu nilikuwa naenda chooni narudi chumbani. Naenda chooni narudi chumbani. Kwa hiyo nikaona nikae huko huko.
Basi mimi nikuchemshie dawa.
Hapana mke wangu. Sasa hivi naendelea vizuri.
Basi tusubiri nikakuchukulie dawa famasi. No. Sawa.
Sawa.
Kini, mbona kila siku nakwambia nakupenda imekuwa kama wimbo wa taifa? Basi zielewe hisia zangu juu yako. Mimi mwenzako na kula yangu shida, hata kula kwangu shida na kuwaza wewe. Basi naomba unielewe.
Au sio?
Ndio.
Baridi. Sema hapo wenyewe. Nishakukubalia kitambo. Sema long time nakutafuta na kutafuta tu sikupati. Si unajua zile. Hapo wenyewe.
Kweli?
Sasa hauni hizo ndo atufagilie. Ukitaka nikufurumushe, nikuokotee mawe, nitakufurumua. Si unajua zile. Ehe, katika moja na mbili sisi wauni, habari za wewe kujimilikisha moyo kuona umeniweza unanitawala, hizo principle ndo hatuna. Baridi, tuachane na hizo. Sema sikia. Mimi nishakubalia kitambo. Katika moja na mbili nimekutafuta sijakupata nini, si unajua. Kwanza tambo lako liko wapi?
Simu yangu mimi idondosha kwenye daladala, alafu niko nishashuka.
Unapotezaje kizembe mtoto mzuri kama wewe? Hii baridi. Ngoja tapambana katika mitikasi zangu nitakuletea tambo.
Sawa, nashukuru kwa kukubali ombi langu juu yako. Yaani najisikia furaha ambayo siwezi hata kuielezea. Yaani moyo wangu najisikia amani napokuona tu naridhika.
Au sio?
Yaani hapa. Niambie basi baba nikuandalie zawadi gani?
Maana sitaki pale maskani kwangu kama sela zangu pale utimbe. Si unajua? Sitaki utimbe kabisa. Sitaki masela zangu wajue kama mimi natoka na peace kama wewe. Ujue masela sometime wanakuwa na wivu. Sometime mpaka uone msela kapendwa nini, si unajua? Jau, Ila ile ete msela nani piskali kanipenda. Sema baridi.
Wifi. Wifi.
Abe? Naja wifi yangu.
Njoo. Umeamkaje?
Salama.
Vipi, unaendeleaje?
Niko poa tu, sijui wewe.
Niko poa. Sasa kakako anajisikia vibaya, anaumwa. Jana usiku kucha tumbo linamsumbua. Kwa hiyo nenda pharmacy kumchukulia dawa. Kwa andaa chai, nikirudi tutakunywa breakfast, sawa?
Sawa.
Baby, vipi?
Yeah. Safi.
Kaondoka?
Eh, kashaondoka.
Umehakikisha?
Yeah.
Kweli?
Vipi? Ulikuwa unaumwa kweli?
Ni umwe wapi wewe? Wewe si unajua nilikuwa kwako kule.
Ehe.
Sasa nimeingia tu. Kaniona bwana. We.
We.
Nikakosa cha kujitetea.
Eh, ndio kasemaje?
Sikumwambia mimi usiku kucha nilikuwa naendesha tumbo linanisumbua.
We ni mwongo.
Tungefumwa bwana. Sasa
Ehe.
kweli umenipa na nilienjoy sana. Lakini nataka turudie.
Ah. Kwa hiyo hujaridhika?
Nimeridhika, lakini nataka turudie tena.
Mm.
Chapo tu kabla hajarudi.
Sasa uje?
Ah, yule hatukuti.
Ah, bwana mimi naogopa.
Baby, hatukuti bwana, twende.
Mimi naogopa bwana. Jamani.
Wabe mkubwa, sikia nikupange. Vipi? Sheria, shagere, mambo mengine.
We kijana, mbona unakosa adabu namna hii? Nyinyi ndio vijana mnaopotaga laana.
Nazungumzia laana bi mkubwa. Laana alikuwa anapewa watoto wa 90, 80 huko 70. Ila sisi mitoto wa buku mbili hatuele, wajaribu waone. Waone namna baby wheel inavyofanya kazi. Oya, sisi hatuelewi ujue bi mkubwa.
Chungu cha upendo, chungu cha upendo, chungu cha upendo, haina budi kukinywa. Chungu cha upendo, kikombe cha maumivu, kikombe cha maumivu, haina budi kukinywa, ili kuonyesha upendo. Chungu cha upendo, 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 kikombe cha maumivu, kikombe cha maumivu, haina budi kukinywa. Upendo si rahisi wala furaha pekee, unabeba mateso na kujitoa kwa sanaa, kujinyima na kuvumilia maumivu makubwa ya rohoni, madhaifu na makosa ya kibinadamu.